Mimi naitwa Elias Stephen Lukumay, lakini ninamshukuru Mungu sana kwamba tumepata nafasi hii au nimepata nafasi hii ya kusema maneno machache, basi nikizingatia kwamba tunaye mkuu wetu mwenyekiti wa CCM wilaya, Mheshimiwa mbunge na madiwani wote na viongozi wote walioko pale, lakini pia viongozi wetu wa dini wakiongozwa na mkuu wa jimbo. Wakati nakuja hapa nilikuwa na tafakari sana kwamba ninakwenda kusema nini, kwa sababu bibi yetu ana miaka 105. Tunapaswa kusherehekea, si ndio jamani? Hatupaswi kukasirika wala kuhuzunika, kwa sababu ni miaka ya kutosha, si ndio? Kwa hiyo tunapaswa kusherehekea kwa sababu bibi amepumzika au bibi amelala, na sisi tunapaswa kusherehekea kwa sababu yeye amepumzika. Lakini Mungu akanipa tafakari moja ambayo ningependa sana kuachia wewe mkuu wa jimbo na viongozi wote wa kidini, maaskofu, mashehe mlioko hapa. Nimekusikia, nimesikiliza hotuba yako mkuu wa jimbo, unasikitika kwamba tuna misiba mingi. Sasa mimi niseme kwa sababu tuko mwanzoni mwa mwaka, nikuombe vitu viwili. Kwanza, tupate ibada ambayo tutakuja kukutana watu wengi na zaidi ya hao wa jimbo zima, tukimshukuru Mungu kwa vifo vya muda na vile ambavyo muda hujafika, si ndio? Vifo vimekuwa vingi, tumuombe Mungu neema, si ndio? Kwa upendo mkubwa kwamba Mungu tunakushukuru kwa vile vifo ambavyo muda umefika na vile ambavyo muda haujafika. Kwa hiyo nikuachie zoezi hilo wewe mkuu wa jimbo, mwaka huu utuongoze kupata ibada kama hiyo. Lakini kwa vile ni mwaka wa uchaguzi, nikuombe jambo lingine kama alivyosema mwenyekiti wa CCM wilaya ndugu yangu na rafiki yangu Noel kwamba lazima tuombee uchaguzi huu uwe wa amani, neema na upendo. Lakini nikichagiza hili la kwangu binafsi kwamba tumwombee Mheshimiwa Rais miaka 5 mingine tena, si ndio? Asante sana.
Asante Mheshimiwa Mkuu wa Jimbo.